Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu pendwa cha lesoni juma hili. Kabla ya kuanza kipindi hichi, ni kuombe radhi kwa kutorushwa kwa kipindi cha somo ya 13 ambayo tumeimaliza wiki hii iliyopita hapa, lakini tunatumai kwamba changamoto ambazo tumekutana nazo katika miisho hiyo haitakuwa changamoto pia katika robo hii.
Mm.
Tunaingia robo nyingine, tunaanza somo jingine na tutakuwa na kichwa, tunatembea na kichwa kinachosema mada zilizomo katika Injili ya Marko. Mada zilizomo katika Injili ya Marko. Utagundua kwamba tumejikita sasa katika kitabu cha Marko ambayo ndio tutajifunza sana katika somo la robo hii. Labda kabla ya kuanza tufunge macho tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya jioni hii ya leo, umetukutanisha kwa ajili ya kujifunza neno lako. Tunamwalika Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu na kiongozi wetu, kwani tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Na mada zilizomo katika Injili ya Marko. Labda tuanze kwa kuelewa tunapozungumzia Injili ya nimeshazoea kariri kitabu cha Marko. Mada zilizomo katika Injili ya Yohana.
Mm.
Naam. Labda kabla ya kuanza tuelewe huyu Yohana ni nani tunayemzungumzia Injili ya Yohana. Unajua tumezoea kuisoma Injili ya Yohana, lakini Mwalimu Kelvin, labda tusaidie, tunapomzungumzia Yohana tunamzungumzia nani?
Mm. Yohana ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu ambao kimsingi tunapoanza tuliona habari ya Marko walipokuwa wanaanza kazi mapema waliitwa kutoka kwenye uvuvi, yeye pamoja na nduguze wengine pia.
Ndio.
Kwa hivyo tunamuona, lakini nimeona kile ambacho anatuelezea kwa robo hii anaeleza kwa utofauti kidogo na vile alivyoandika injili nyingine. Kwa kama saizi tutaenda kuona namna ambavyo ameandika visa, anasema kukuwa na visa vingi vilipaswa kuandikwa na miujiza mingi, lakini miongoni mwa hiyo nyingine mingine haijaandikwa. Iliyoandikwa ilikuwa ni kuthibitisha uungu wa Yesu na kazi yake ya utume.
Naam.
Mm.
Amina, barikiwa. Tukiingia somo la kwanza ambalo ndilo tunatembea nalo katika wiki hii, ina kichwa kinachosema ishara zinazoelekeza njia. Ishara zinazoelekeza njia. Na fungu letu kuu au fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 30 na 31 ambayo inasema, basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kumwamini muwe na uzima kwa jina lake.
Mm. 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 Mm.
Naam, swali linabakia kuwa pale pale sasa. Kwa nini Yohana aliandika injili yake? Tukija kuangalia kwenye vitabu vya injili, Yohana ndiye anayeandika kitabu cha mwisho cha injili. Yaani baada ya kuandika injili zote, injili ya Marko ikafuata injili ya nadhani kati ya Luka au Mathayo, sijashika hizo mbili, ila baadaye sasa Yohana ndiye anakuja kuandika ya kwake. Kwa nini Yohana aandike injili nyingine?
Mm.
Mwalimu Nyosingo, karibu.
Yohana anaandika ili kuthibitisha kwamba Yesu ni Mungu.
Ndio.
Anaandika kuhusu uungu wa Mungu. Maana Yohana yeye ndiye ameandika Injili. Yaani ukiangalia visa vyote inaonyesha miujiza ambavyo sio kwa uwezo wa binadamu, sio kwa uwezo wa kawaida ilikuwa inaweza kufanyika. Kwa hiyo alikuwa anaandika ili kuthibitisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Na mbarikiwa sana. Anaandika ili kudhibitisha Yesu ni mwana wa Mungu, lakini cha ziada nachokiangalia katika kitabu cha Yohana ni kwamba upekee wa injili yake. Yaani mara nyingi utapata Yohana anapoandika kisa, anaandika kana kwamba ni mazungumzo ya mtu na mtu.
Mm.
Yaani Yesu anazungumza na Nathanieli, Yesu anazungumza na labda na Farisayo au na nani, anazungumza na yule mwanamke kisimani.
Mm. Mm. Mm.
Hii inatuonyesha tu mguso wa Yohana na kazi aliyoifanya.
Mm.
Lakini labda nirudi kwako kwa Mwalimu Kelvin hapa.
Mm.
Ishara zinazoelekeza njia, kichwa cha somo cha wiki hii, tutegemee kujifunza nini katika somo ya wiki hii?
Mm. Tunaenda kuona namna ambavyo mpango wa ukombozi wa mwanadamu na ndio utume wa Yesu kimsingi aliyofanya. Tutaenda kuhusianisha mifano pamoja na hasa hasa ishara ambazo alikuwa amezifanya zinahusianaje na wokovu na namna gani ataaminiwa kwamba ndiye Masihi kama alivyotabiriwa kwenye vitabu vya Agano la Kale. Kwa tunaenda kuona kile ambacho mwandishi anatupitisha pia kuhusianisha muujiza aliokuwa ameufanya na kuthibitisha kwamba yeye ni Mungu na una faida gani kwa watu waliofanyiwa. Kimsingi tunatambua kwamba miujiza ni mingi inafanyika. Hata manabii wa uongo tunaenda kuona pamoja na shetani anaweza kufanya miujiza. Lakini sasa ni miujiza hii ina muungano gani na utume wa Yesu kuthibitisha utume wake na ukombozi wa mwanadamu pia.
Na mbarikiwa sana. Labda kwa kufunga, Nyosingo, karibu.
Asante.
Kwenye siku hii ambayo tunaweza kuangalia kwamba Yesu katika ile harusi ya Kana anageuza maji kuwa
Ya, naam, ni mojawapo ya nani siku ambazo tutakutana nazo huku siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni siku ya kesho, Yesu pale harusi ya Kana. Lakini pia siku ya Jumatatu tutakuwa na ishara ya pili Galilaya. Na siku ya Jumanne tutakuwa na kitu kinachosema muujiza kwenye kisima cha Bethsaida.
Bethsaida.
Naam, Jumatano kuna kichwa kinachosema mioyo migumu, na Alhamis tuna kichwa kinachosema madai ya Yesu. Ni kualike mpenzi mtazamaji uzidi kuwa pamoja katika somo nasi katika somo ya wiki hii, na siku ya kesho usikose tunapoanza masomo haya katikati ya wiki. Basi Bwana akubariki, tukutanishe tena siku ya kesho kwa ajili ya kujifunza zaidi. Tunapohitimisha, Mwalimu Nyasingo, karibu kwa ajili ya ombi.
Tuombe. Tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi, tunakuomba ukae na msikilizaji na sisi pia, ili somo likapate kumbadilisha. Tumeomba hayo machache tukiamini kuwa utatenda, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amina.